Nadhani pia nafanya kazi katika namna ambazo sio vitu vyote huwa naviweka wazi.
Okay.
Lakini mara ya kwanza wakati naanza nilikuwa chini ya Tracy pamoja na Mwana Gangster. Nilikuwa nao chini kwa misingi ambayo yani ndo tulianza wote. Wao walikuwa hamna mtu anawafahamu na mimi hakuwa kuna mtu ananifahamu. Kwa hiyo kupata ile production kwa mkoani zamani, unajua wale pale walitoka Dar es Salaam.
Wakaja Moro.
Eh, wakaja Moro, yani watu hawajuagi hicho kitu. Kwa hiyo kwanza unajua watu wa Dar, yani watu wa Dar unaingiaje yani wewe nani? Kwa hiyo haikuwa rahisi pia hata mimi kupata nafasi kuweza kufanya nao kazi, lakini walinikubali wakaniamini from the scratch tukaanza. Wamenifundisha mambo mengi mazuri, wamenifundisha ukiacha pia tu kuimba, wamenifundisha hata namna ya kubehave, yani unapokutana na watu kuwa humble, yani unajua eh? Yes, kwa hiyo ni watu ambao wamenilea kama brothers, yani unajua ile. Yes, kwa hiyo kipindi kile mpaka tumekuja kufanya Sumu ya Penzi, Masogange, Wewe ni Wangu, zile project, labda kwa vile pia hata kasi ya mtandao haikuwa kubwa, kwa hiyo hata kuona watu kama tulikuwa pamoja hivyo watu hawakuona, lakini kiukweli kwa kipindi cha kwanza nilikuwa niko chini yao.
Okay.
Baadaye nikaja kuwa chini ya manager yangu anaitwa Suma Mwanza, ndo ambaye alisimamia mpaka project ya album yangu kaingia sokoni. Baada ya hapo nikaenda independent, nikaja kufanya kazi na Brothers, ndo hiyo phase ya Shauri Zao, Baga Movie Selfie, Vitamin Music. Kwa hiyo wale jamaa walivyokutana na mimi wakaamua kwamba hata kampuni yetu tuiite Vitamin Music. Hawakutaka kuintroduce kitu kipya ili tusije kuonekana sasa tumekama na kitu kingine sana.
Oh yeah.
Wakapenda hiyo title, tukaisajili kama kampuni, ndo hizo collab zile tunaenda South Africa kushoot Mage Vitumii yale, Baga Movie Safe Remix, Maole zile, ndo hiyo kipindi hiyo niko kwenye management ya Vitamin Music. Hata ukiangalia videos kipindi kile ilikuwa Vitamin Music Group VMG present Belle 9.
No, yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.